Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghafari mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la wazira lahu la mu'ina lahu la mathila lahu la shabiha lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihayah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa imamana wa qudwatana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya Rasul Allah, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-imani wal Islam, ikiwa bado tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, tumepita mwezi wa Rajab, sasa tuko katika mwezi wa Shaaban, mbele utakuja kuingia mwezi wa Ramadhan. Fallahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Ya Rab, kama ulivyotubarikia kuidiriki Rajab na kuidiriki Shaaban, tujalie ni miongoni mwa wale ambao watakaoidiriki Ramadhan. Walima la, kwani tusiombe dua hii ya kufika katika mwezi wa Ramadhan, mwezi wa maghfira, mwezi wa tauba, mwezi wa Quran, mwezi wa Lailatul Qadr, mwezi wa Qiyam, mwezi wa salatu tarawih, mwezi wa sadaqat, mwezi wa hub wa wafa albir, mwezi wa kila aina ya kheri. Ya Rab, tufikishe katika mwezi huo na tuafikie kuyafanya mazuri na mema ambayo yatatufaa katika safari yetu tunayoendelea kwenda. Tupo hapa ulimwenguni kwa kazi maalum. Waman nasu wal ahluna illa wadai'un wala budda min yawmin an turadda alwadai'. Hawa watu wote na vitu vyote na chochote unachokiona katika mgongo wa hii ardhi, hizi ni amana za Allah subhanahu wa ta'ala, na ipo siku amana zitarudi kwa mwenyewe. Kwa hiyo tuko hapa sisi kwa ajili ya kuijenga akhira yetu. Innahu sibaqun liljanna au sibaqun ila aljanna. Haya ni mashindano ya kuelekea peponi. Tuko hapa kuitafuta pepo ambayo ni darul khuldi. Tutakapoingia kule, sayunadi almunadi, yeyote atakayeingia peponi, na sote tutaingia peponi insha Allah, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe kuingia peponi. Mtume asema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu wa man yaba ya Rasul Allah, wakamuuliza nani huyo atakayekataa kuingia peponi ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Mtume akasema atakayenitii mimi mtume, huyo ataingia peponi, na yule atakayekataa na kuniasi, huyo amekataa kuingia peponi. Kwa hiyo pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa waja wake, na mwenyewe sema adadtu liibadi as-salihina ma la ainun ra'at, nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema mambo ambayo macho hayajapatapo kuona mazuri kama hayo, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia kitu kizuri kama hicho, wala khatara ala qalbi bashar, wala hawajawahi mtu kuimagine na kuwaza kwa moyo wake na Kuifikiri namna ilivyo uzuri wake pepo, labda iko kama jumba fulani au palace fulani au iko sehemu fulani. Hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa watu wema. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watakaoingia katika Jannatul Firdausi wa riyadhiha. Sayunadi almunadi, atatangaza mtangazaji aseme, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, inna lakum fiha an tahayau fala tamutu abadan. Sasa ni wakati wenu, maadamu mko hapa peponi, mtakuwa peponi humu muko hai milele na milele, hamufi tena, hakuna tena kitu kinachoitwa mauti. Wa inna lakum an tashibbu, inna lakum, mtakuwa hapa shabab fala tashikhu abadan, hamtokuwa tena wazee, nyinyi mtakuwa shabab, wake zenu nyinyi wenyewe ni vijana wenye nguvu. Hakuna tena kuwa uzee, hakuna tena kuwa kizee, hakuna tena kuwa babu katika pepo. Inna lakum fiha an tan'amu, hapa mtaendelea kustarehe tu, hakuna tena shida wala tabu. Haya ni miongoni mwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atayanadi kuwanadia watu wa peponi kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Kwa hiyo hii ndiyo tunayoikimbilia, na Mwenyezi Mungu kwa neema zake na huruma zake kwetu anatuletea munasabat, anatuletea siku, baadhi ya vitu ambavyo anatupa ndani yake habari nzuri nzuri ya siku na miezi na sehemu kama zile. Mkatuambia mkifanya jambo fulani mtapata fulani, mtapata fulani. Ndo kama anatuletea wakati wa hija, anatuletea haji ambayo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hajja falam yarfuth walam yaskhab walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummu, atakayehiji asiharibu hija yake kwa uchafu wowote, atarudi nyumbani kama alivyozaliwa na mamake. Anatuletea sala tano, anasema salawatul khams, araaitum law anna ahadakum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin khamsa marrat, mnaonaje kama mtu mbele ya nyumba yake kuna mto anapiga mbizi akikoga mara tano kwa siku? Hal sayabqa min daranihi min shay, atabakia mchafu huyu? Qalu la. Qala kadhalika salawatu lkhams, hivyo hivyo ndivyo zinafanya sala tano. Unasali sala tano kwa siku, la yabqa fi jismika min shay, hajaacha sala tano anatuletea. Alafu anatuletea saumu. Saumu hiyo anasema man sama lam ya, anasema man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi man sama yawman wahidan lillah subhanahu wa ta'ala abadahu Allahu ta'ala minan nari au anin nari 70 kharifan. Hadithi zote hizi yasubbu fi maslahatin wahidan au fi amrin wahidin, ala wa huwa ni kupata msamaha wa Allah na kwenda peponi insha Allah. Hivi vyote Allah anakuletea kila wakati ili usibakie mchafu, usibakie na madhambi, ili ushammar, ujiandae kwa ajili ya sibaqun ila aljanna. Na ndiyo maana tunazungumza katika huu mwezi wa Shaaban kwamba ni mwezi wa kunyunyiza maji na kuendeleza ibada kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Ma raaituhu yasumu wa ma raaituhu fi shahrin yasumu akthara min Shaaban, au kama qala. Katika hadithi imekuja Bibi Aisha anasema sijamwona kufunga siku nyingi katika mwezi, ma raaituhu akthara shahrin siyaman, mwezi ambao akiufunga sana mwezi wa Shaaban. Katika riwayati anaufunga wote kama tulivyoelezea katika khutba yetu. Yote ni kuonyesha huu mwezi si wa kawaida, na ndio maana Sayyidina Usama ibn Zaid akamwambia Rasulullah, lam araka tukthiru siyam au lam araka tasumu kasiyamika fi hadha ash-shahr, sijawahi kukuona ukifunga sana kama ninavyokuona katika kufunga mwezi huu wa Ramadhan.
Mtume akamwambia naam, dhalika liannahu shahrun yaghfulu anhu nnasu baina Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah. Ndiyo wewe Usama, huu mwezi watu wanaghafilika nao, wanausahau sana huu, hawashughuliki nao. Baina ya Rajab na Ramadhan, miezi miwili hii ilivyokuwa mitukufu, watu wanajisahau huu, hawautumii vizuri. Nao ni mwezi ambao amali inarufaishwa kwa Allah. Sibaqun ila aljanna, tuikimbilie pepo kwa kuutumia vizuri mwezi wa Shaaban na kucharge nyoyo zetu tuqa salahan wa birran kwa ajili ya kwenda kuidiriki Ramadhan na hatimaye kwenda peponi. Ndo msemaji mmoja akauliza, anasema idha akharta qiyama al-layli lita'abik wa tarakta siyama at-tatawwu'i lishahiyatik wa bakhilta 'an as-sadaqati lihajatik wa hajarta qira'ata al-Qur'ani linshighalik fa'an ayi sibaqin liljannati tatahaddath. Kama wewe ndo kazi yako kila siku unaakhirisha kusoma Qur'an, nitasoma kesho, au hujawahi hata kupekua angalau kurasa moja ukasoma Qur'anul Karim. Kama wewe ni mtu ambaye hutoi hata senti 5, 100, 50, 500, 1000, 10,000 kwa ajili ya sadaka. Kama wewe ni mtu ambaye unaakhirisha kila siku qiyamul lail, nitasima usiku kesho, nitasali kesho. Kama wewe ni mtu ambaye hushughuliki na funga kwa uroho wako, unataka kula kwa sababu huishi kuchakua kila siku, basi wewe ni mapambano gani ya kuitafuta pepo nazungumzia? Ni amali gani ambayo unahisi hii ndio ya kukimbilia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili ukanadiwe kesho ya ahla aljannati khuludun bila maut, enyi watu wa peponi, ishini hapa milele, hakuna tena kufa, endeleeni kuishi, mtaishi tena na tena. Kwa hiyo huu mwezi wa Shaaban bado tunawasisitiza ndugu zetu wautumie vyema, kwa sababu Mtume aliutumia sana mpaka masahaba wakamuuliza, mbona unafunga sana? Mbona ya Rasulullah hatukuoni kufunga miezi mingine kama unavyofunga huu? Akasema huu ni mwezi watu wanaghafilika nao. Kwa hiyo tusiwe miongoni mwa hao wanaoghafilika na huu mwezi wa Shaaban. Tutumie wakati wetu vizuri, kwa sababu faragha ni neema kubwa sana. Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, hizi neema mbili watu wengi wanakuwa hawazitumii vyema, wanapunjwa na kupata hasara. Asihatu walfaragh. Neema ya kwanza ni siha, afya na nafasi. Nafasi unayo, usisubiri Ramadhani, kwa sababu huenda tusifike mwezi wa Ramadhan. Man yadri al-a'maru kulluha biyadi llah. Hatujawazika wapenzi wetu wengi hapa juzi karibuni, wao pia walikuwa na ambition, wanasema tunasubiri Ramadhan, lakini sasa hivi ninavyozungumza wako katika makaburi yao. Huenda ikawa sisi ndio tunaofuata, man yadri. Kwa hiyo ukipata nafasi kama hizi zitumie katika kufanya khairat. Na inapofika usiku wa nisfu Shaaban vile vile, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yattali'u ala khalqihi fi lailati nisfi min Shaaban, Mwenyezi Mungu anawatizama waja wake usiku wa nusu ya Shaaban, fayaghfir li jamii khalqi au yaghfir li mu'minin wa mu'minatin, anamsamehe Muislamu wa kike na wa kiume, illa mushrikan au mushahinan au illa limushrikin au mushahinin. Watu wawili hawapati msamaha wa Allah. Sasa ukitaka Ramadhani kwako iingie vizuri, ukitaka uingie kwa staili ya kupendeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, acha mambo mawili haya. Acha shirki, tubu kutokana na ushirikina. Wa huwa an ta'buda ghaira Allah, ni kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Na vitoto vyake na mambo yake yote yanayokusababishia wewe kuingia katika shirki, yani shirki na vitoto vyake, shirki na matawi yake, shirki na vyanzo vyake na vinginevyo vyote, epukana navyo. Kuwa muwahidun billah, mukhlisun katika ibada, iwe shirki akbar au shirki asghar, zote epukana nazo, usiwe mshirikina. Miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayaorodhesha katika madhambi saba, tena akasema ejtanibu as-sab'a al-mubiqati, jiepusheni na mambo na madhambi saba yenye kuangamiza. Moja, nambari moja ikaja ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakayekuwa mushrik, zile fadhila na ule msamaha ambao watu watakao wanaupokea na sisi tunausubiri kwa hamu, kwa sababu bila msamaha sisi ni waja waovu mno, tuna dhambi nyingi sana, lakini kusamehewa madhambi inakuwa ni nafasi ya kwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo, kwenda kupokea vitabu kwa mikono yetu ya kulia, kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu na hatimaye kukaa katika makazi mazuri kwa msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, ili upate msamaha huo, usiwe mushrik. Wa mushahin. Mushahin ni mtu mwenye magomvi na mwenzake, amekuwa na uhasama na mwenzake bighairi haq, uhasama ambao wala hakuna haki yoyote iliyompa yeye kuwa na uhasama huo. Kwani kuna uhasama wa haki? Naam, mara nyingine unaweza ukachukiana na mtu au mkagombana na mtu kwa haki, ikitizama walikuwa na haki huyu ya kununa, alikuwa na haki huyu ya kumkasirika, ya kuwa na hasira na fulani kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Lakini ala kulli hal, jiepushe na magomvi, jiepushe na uhasama, jiepushe na uadui. Angalia hali yako, ili itakapokuja siku hiyo Lailatun Nisfi min Shaaban, na wewe uzipate miongoni mwa fadhila za kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, bado kheri ni nyingi na Mwenyezi Mungu ametuwekea katika kila mauqi ili tu atusafishe, kwa sababu anajua waja wake ni watenda dhambi. Mtume anasema kullu bini adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, wanadamu wote ni wakosefu, ni watenda dhambi, ni wa kufanya maasi, lakini watenda dhambi wazuri ni wale wenye kutubu dhambi zao, au wazuri katika hao ni wale wenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatubu wakasamehewa makosa yao. Na Allah anasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu ambao wamekwisha kukata tamaa na wamekwisha kufanya israfu ya maasi na madhambi, wasikate tamaa na rehema za Allah. Hakika Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe madhambi yote, anasamehe madhambi yote. Yeye ndo mwenye kusikia toba ya waja wake, maneno ya waja wake na kuwasamehe makosa. Hilo ni jambo ambalo Allah katuwekea. Ndio maana nikasema katuwekea swala, katuwekea saumu, katuwekea umra, al-umratu ila al-umrati kafaratun lima bainahum, katuwekea hija, katuwekea Ramadhan, katuwekea kila hivi vitu vyote ili tuvifanye, ili tufute madhambi. Kwa sababu peponi sio nyumba ya wenye dhambi, ni watu wasafi. Tusafishwe. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala habatin mithqala dharratin min kibr, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna uzito wa mdudu chungu wa dharra, changarawe ya kiburi. Kwa sababu kule ni watu wasafi wanatakiwa waende, na wewe ushakuwa na uchafu wa maasi ya kibri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia hii sio sifa yetu sisi wanadamu kama alivyopokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo tufute makosa, tutafute msamaha wa Allah, na asbab za kupata msamaha wa Allah, Allah kaziweka, tuzitafute, tuziendee, tupate msamaha wa Allah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.